Naam, haya, kutoka hapa Kagera tumelitembelea banda la taasisi nyingine, na hii ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kama unavyoweza kujionea hapo, nao wakishiriki katika maonyesho haya ya wiki ya vijana. Wana nini la kufanya? Wanatoa huduma gani katika maonyesho haya? Yote haya utayasikia kutoka kwa afisa huyu ambaye tupo naye hapa. Habari za wakati huu, na naomba ujitambulishe jina lako na utueleze katika maonyesho haya mnatoa huduma gani? Naona banda limefurika yeye.
Naam, tunashukuru sana. Mimi naitwa Charles Robert Mwakambaya, afisa mipango miji mkoa wa Kagera, na tuko hapa kwenye maonyesho ya wiki ya vijana katika kuwa nchi wa mkoa wa Kagera. Ofisi ya ardhi mkoa wa Kagera iko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi katika nyanja zote za sekta ya ardhi. Tumetengeneza one stop center kwa ajili ya kuwapa huduma wananchi wa mkoa wa Kagera. Ndio maana unaona banda limefurika wananchi. Tunatoa hati hapa hapa. Tunaweza kusajili nyaraka mbalimbali za kisajili ikiwepo DDPO na nyaraka zingine zinazotakiwa kusajiliwa kwa mujibu wa sheria. Wataalamu wote wa sekta ya ardhi wako hapa. Hapa unaona hati zilizokamilika mbele yako ziko hapa kwa ajili ya kuchukuliwa na wananchi ambazo zimekamilika, tumezikamilisha. Kwa hiyo tunatoa huduma katika sekta zote za ardhi katika mkoa wa Kagera na wananchi wanafurahia zoezi hili. Unaona wananchi wanahudumiwa na hizi ni hati ambazo zinatakiwa zichukuliwe, tumekwisha zikamilisha hapa katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo wananchi wanafurahia zoezi hili. Masuala ya mipango miji yako hapa yanashughulikiwa, kama ni usajili, uthamini, nyaraka zote za uthamini zinafanyika hapa na zinasajiliwa hapa. Kwa hiyo tumetengeneza one stop center katika mkoa wa Kagera kwa ajili ya kuwahudumia wananchi kwa wiki ya vijana. Na ndicho hiki tunakifanya katika mkoa wa Kagera. Tunajaribu kuwapa huduma mahali pote, tunawafuata, tunatengeneza one stop center kama wilaya, wanapata huduma mara moja.
Akifika hapa kutaka huduma hiyo ambayo umehitaji au zote ambazo umeziorodhesha, inamchukua dakika ngapi kukamilisha?
Akiwa amekamilika na nyaraka za utambulisho na vitambulisho vyote vinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria, inamchukua lisali moja, anakuwa amekamilishiwa nyaraka zake.
Anatakiwa kuwa na vitu gani ili aweze kukamilishiwa?
Mwananchi anatakiwa awe na kitambulisho cha taifa cha NIDA, anatakiwa na barua ya utambulisho kutoka kwenye serikali za mtaa ambako yeye anatokea, ambako wanamtambua. Akiwa navyo hivyo atapewa ankara ya kodi ya stahiki ya serikali anayotakiwa kulipia, basi tunampa control number, analipia. Uzuri ndani ya hii wiki ya maonyesho ya vijana, benki ziko hapa hapa. Kwa hiyo anaenda anatembea dakika 2-3, analipia, anarudi hapa. Kwa hiyo vitu vyote vinakamilika.
Hali ya migogoro ya ardhi katika eneo lako iko namna gani?
Hali ya migogoro vile vile hapa tunao wataalamu wote ambao walikuwa wanatatua migogoro, tunasikiliza matatizo na migogoro, lakini migogoro mingi katika mkoa wa Kagera sasa mingi tumeweza kuisikiliza na kuitatua, lakini iliyobaki mingi ni ya mirathi, inahusiana na urithi wa mali wa ardhi na nyumba. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo kidogo inasumbua.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, umefahamu huduma ambazo zinatolewa hapa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Hii ni ofisi ya ardhi ya mkoa wa Kagera, na wananchi unaona hapo wote wamefika hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kwa kumalizia, hebu naomba ujitambulishe kwanza.
Naitwa Eric Peter Makundi, kaimu kamishna ardhi mkoa wa Kagera. Na leo kama mlivyosikia mwenzangu ameeleza ni ya maonyesho yetu, lakini pia tunakumbuke leo ni maonyesho ya vijana na yanafanyika mkoani Kagera kitaifa, na kama mnavyofahamu vijana ni wajasiriamali na serikali inasisitiza kwamba vijana wajishughulishe na shughuli za kujiongezea kipato, na ardhi ni moja ya rasilimali muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana tumewahimiza vijana wafike kwenye banda letu ili wapate miliki salama, hasa vijana wa mkoa wa Kagera, wale wenye viwanja, wenye ardhi ambazo zimepimwa na kupangwa wanakaribishwa, kwa sababu leo tunaweza kutoa hati ndani ya siku moja, na hilo limewezekana. Mnaweza mkaongea na wananchi na wakathibitishia hilo. Kwa hiyo karibuni sana.
Kwa jumla, tangu mmeanza kutoa huduma hii, hali ya wananchi kufika katika banda lenu iko namna gani?
Mwitikio ni mzuri kwa kweli, watu wanajitokeza, lakini tunaomba waendelee kujitokeza zaidi, lakini pia wasisite kufika kwenye ofisi zetu ambazo ziko hapo kwenye jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu huduma inapatikana pia na kwenye majengo ya halmashauri pamoja na manispaa ya Bukoba.
Nikushukuru sana.
Asante sana, karibuni.
Naam, haya ni fursa pekee ambayo wananchi wanaweza kuipata katika banda hili la Wizara ya Ardhi mkoa wa Kagera, kufika hapa na kuweza kupata hati, ila tu huo umekamilisha vile vigezo muhimu ambavyo alikutajia hapa afisa mipango miji. Asante, ni hayo kutoka katika banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi mkoani Kagera, tunasema tunakushukuru, na ni wewe sasa kufika hapa na kupata huduma ambayo inatolewa hapa ya hati kwa wananchi wa mkoa wa Kagera na maeneo mengine jirani na hapa.